Karibu tena na shukrani za dhati kuendelea kufuatilia habari zetu. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi anathibitisha ubora wa mbolea ya ruzuku inayosambazwa kote nchini. Kujibu madai ya mbolea na mbegu duni kuuzwa kwa wakulima wa Kenya, waziri pia amefichua kuwa serikali imeanza uchunguzi kuhusu madai ya usambazaji wa bidhaa duni na kusababisha mashaka miongoni mwa wakulima wengi. Kauli ya Linturi inaenda sambamba na taarifa za kuchelewesha kusambaza mbolea katika bohari ya Bodi ya Taifa ya Nafaka na Mazao katika baadhi ya kaunti humu nchini. Brian Mang'oli anaangazia taarifa hiyo.
Akizungumza mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, wakati wa mazungumzo ya washikadau kuhusu ukuzaji wa mazao ya mafuta ya kula, Waziri Linturi amesema kuwa wahusika wakuu wa sakata ya madai ya mbolea ghushi watachukuliwa hatua kali. Aidha, Waziri Linturi amesema kuwa serikali imeanza uchunguzi kuhusu madai ya mbolea ghushi ambayo inasambazwa hivi majuzi kwa wakulima kote nchini.
If there is anybody trying to mislead or to get anything that resembles fertilizer in the market, then that person will be dealt with within the provisions of the law. This time round, we even expect to do better in terms of yields, because we've been able to really learn from the past, and we've been able to now be to give even better fertilizer than we are talking about.
Kisa hicho kimezaa hasira kwa baadhi ya wakulima wanaotaka waziri huyo kujiuzulu kutokana na kashfa hiyo. Baadhi ya kaunti zilizoshuhudia mbolea ghushi ikiwa ni Kakamega, Molo kaunti ya Nakuru, Eldama Ravine kaunti ya Baringo.
Other than what we read from the media of anyone complaining of use of that fertilizer that is alleged to not be of any quality. Kenyan Bureau of Standards has not given me any letter or complaint of any supplier within the subsidy program that is supplying fertilizer that does not meet.
Mtazamo wa Dira, Brian Mang'oli, Tandao TV.